Ni Zuena Mila kutoka Mkwakwani Fitness. Amecheza mwanzo mpaka mwisho wa mashindano akiwa na umri mkubwa kuliko wachezaji wote. Zawadi yake hii Madam Faida anaongezea zawadi mpaka mwisho. Mwekundu mwingine huku unaongezwa. Safi sana. Sawa. Sasa asante, asante, asante. Hao ndio kampuni ya Anjari Factory kupitia maji yao ya Q Water ambao wametushika mkono. Mkurugenzi, karibu pia ukabidhi tena certificate hii kwa Anjari Factory kupitia maji ya Anjari Q Water. Sababu wewe safi kabisa. Asante sana. Lakini pia kwa misimu yote mitano, hakika ni mwanamke ambaye nikisema ni superwoman anastahili kuitwa superwoman. Huyu si mwingine ni superwoman wetu. Leo tunamtangaza hapa. Bila huyu rede tungekuwa tunasimulia mbali. Karibu sana Mama Shehoza, dada yetu Latifa Makau, Latifa Shehoza, mkurugenzi wa kampuni ya AA Shehoza. Watu wanasema tutakuja na zawadi. Tanga Fresh wakasema tutafunga ng'ombe hapo hapo uwanjani. Na ng'ombe kweli nimemuona yule, maziwa ya kati, ng'ombe tunaye pale. Hongereni sana, tunaomba muendelee kutushika mkono, na certificate hiyo imekabidhiwa na mstahiki mmea kwa heshima. Tuko pazuri.
Huyu mcheza rede afike hatua ya pili awe mjasiriamali, na ndiyo maana moja ya zawadi zetu AA Shehoza wameweza kutoa ngano pamoja na mafuta. Ikiwezekana wanaweza kwenda kuwa wajasiriamali. Ina maana tumemtengeneza mjasiriamali na pesa zake atakwenda kuweka NMB. Niwashukuru sana NMB. Lakini vile vile niwashukuru AA Shehoza Company Limited.
Mumeonyesha teamwork, mumeonyesha uweledi, mumeonyesha umahiri. Kwa kweli nimejifunza kitu.
Hebu piga kelele kwa mstahiki mmea wake. Asanteni sana. Baba kasema watoto tunatekeleza. Washindi wa pili wa michuano hii ni wachezaji 7 na reserve watatu watavalishwa medali na Madam Faiza. Wachezaji 7 na wa reserve watatu. Tujipange vizuri tupate picha.
Hizo bia unazomnunulia blaza, ukipiga kimoko ukalala tatangaza. Moto, peleka moto, peleke moto, peleka moto.
Tanga Kwanza ndio washindi wa michuano hii ya Rede Competition kwa msimu huu wa 5. Makofi kwa ajili ya Tanga Kwanza.
Wamemiss milioni, wamemiss kucheza.
Haya, asante, asante, hatujamaliza. Lady kama sikosei wakalichukua kombe hili kwa mara ya tatu, wanacheza fainali nyingine, wanalichukua kombe hili. Basket DJ. Hey. Ehe. Toba.
Piga makofi, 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 kaka, kaka, piga makofi, makofi, makofi. Ninataka miuno kata.
Asante, asante DJ. Asante. Hawa ndio mabingwa mara mbili mfululizo kwa mara ya kwanza tokea michuano hii imeanzishwa Mkwakwani Basketball kwa ajili ya medali zao, lakini pia na kuwakabidhi kombe. Itaanza zoezi la uvalishwaji wa medali. Sasa medali hizi zitavalishwa kwa wa goli moja tu la zaidi. Aisha Nyoro, mama la mama huyo.
Papa Fololo misimu miwili mfululizo. Ni basketball. Kombe hili sasa moja kwa moja linakabidhiwa kwa nahodha, wanalinyosha juu kwa ishara, wao ndio washindi wa Rede Competition 2021 na watu wa Lights, washindi wa Rede Competition 2021 ni Mkwakwani Basketball. Hey. Asante, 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 asante. Asante DJ. Basi kwa ishara hiyo tayari tumempata mshindi wa Rede.